Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, George Simbachawene amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa wilaya zote zilizopo mjini kuhakikisha wanawapatia wakulima wa mbogamboga maeneo ya wazi ili wayatumie katika shughuli zao za kilimo. Simbachawene ameyasema hayo wakati akifunga maonyesho ya 8 kanda ya Mashariki ambayo yamefanyika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere Manispaa ya Morogoro, ambapo amesema kuwa maeneo mengi ya wazi ambayo hayatumiki ni vizuri kuwapatia wakulima wa mbogamboga ili waweze kulima kilimo cha mjini. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Golden Gondwe pamoja na wadau wa kilimo wameeleza namna sehemu hizo za wazi zitakavyowanufaisha vijana wanaoishi mjini.
Lakini ningetamani nilione lingine shamba, na nikipita pale Mwenge kando kando ya barabara nione kuna mtu ameamua kufanya kilimo cha namna hiyo, sio wanapaki magari. Kwa hiyo ni vizuri kuonyesha sometimes kwa maeneo ya wazi, hasa ambayo mnayamiliki. Mna maeneo ya open spaces. You can encourage na kuonyesha namna ambavyo inaweza kugeuzwa yakawa ni fursa ya kilimo cha mjini, kuliko kufikiria tu kukodisha watu au kuingia mikataba na watu wanafanya biashara ambazo wamekariri tu mambo hayo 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 tu. Majengo kama haya manne matano haya, vijana wanaokaa wanapiga mahadisi tu pale, wanaweza yakawatoa kimaisha, kwa sababu hela wanayoikosa ni shilingi 5,000, 2,000, 5,000 ambayo hapa kila siku wanaweza kupata pesa. Kweli kabisa. Jaribuni kuchukua hata eneo moja la open space pale Dar es Salaam, alafu mwagawie vijana committed, waonyeshe kinavyoweza kutokea. Itasaidia.
Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kuwapongeza idara yetu ya kilimo wilaya ya Kinondoni ambao imeendelea kuonyesha kilimo mjini. Inaitwa urban farming, kilimo mjini. Na maelekezo ambayo ameyatoa mheshimiwa mgeni rasmi wetu, uzuri viongozi wote wa wilaya ya Kinondoni tuko hapa, kuanzia wa chama Msekimei yuko hapa, mkurugenzi, katibu tawala na mimi mwenyewe kama DC niko hapa, lakini mpaka mheshimiwa madiwani wote wako hapa na viongozi wetu wa chama, katibu na mwenyekiti. Kwa hiyo sisi hili la kusukuma kilimo mjini tunaichukua kama ni ajenda yetu kubwa na tumeshaanza nayo kwa kweli. Lakini sasa kwa maoni ambayo ametoa mheshimiwa mgeni rasmi na maelekezo, sisi tunachukua, tunayo maeneo ambayo yale yanaitwa maeneo ya umma ya wazi, wanasema open space. Kwa hiyo tutaanza zile pilot study. Baada ya kuwa tunawapangisha tu kwenye open space, kuna maeneo ambayo vijana wanakuwepo yale. Na ukiangalia mboga mboga hii inatakiwa sana katika maeneo yetu ya pale Kinondoni. Kwa hiyo tunachukua haya, tutaanza kuanzisha maeneo ya mfano yale ya wazi ili tuwasajili vijana wale ambao watakuwa committed na kazi ya kilimo. Kama jinsi ambavyo tulivyo hapa maeneo yale vijana wengine ambao wanafanya mambo ya maua. Mtaona Kinondoni pale kuna maeneo ambayo kuna maua maua maua, tumeweka vijana hao. Sasa tutakwenda sasa hizi kuanzisha eneo lingine ambao tutaweka vijana waweze kulima hizi mboga mboga kwa namna bora zaidi. Mmeona tumeonyesha pale, na ili iweze kuwa mfano kwa vijana wa Kinondoni ili waweze kujua kwamba kumbe kilimo mjini, urban farming, inaweza ikafanyika na inatoa faida kubwa sana kwa vijana wa Kinondoni, ili iweze kuwa mfano na maeneo yote ya wazi mengi yaweze kutumika kwa ajili ya hilo. Tunachukua kwa uzito wake swala hili kwa kweli kwa wilaya ya Kinondoni.
Jina langu naitwa Filipo Fahamueli Mrutu. Tunashukuru kwa sababu sisi kama vijana tunanufaika sana na huduma hizi, kwa sababu ni sehemu ambayo vijana wananufaika kwa njia mbalimbali wanavyotembelea na kujifunza kuhusu kilimo biashara. Ajenda ya serikali kuhusu kilimo kwamba kilimo ni biashara, ajenda kilimo ni biashara 1030 tunaitekeleza kwa vitendo, na tuko hapa tunatoa huduma mbalimbali za kilimo biashara, ufugaji na ujasiriamali. Na kimsingi tumejipanga katika idara nne, lakini pia tunatoa huduma mbalimbali za kusupply miche ya aina mbalimbali, lakini pia kutoa maandiko ya kilimo biashara, ufugaji na ujasiriamali. Lakini pia tunaunganisha na wadau wetu na masoko ili waweze kupata masoko kama vijana waweze kunufaika.
Kwa majina naitwa Nora John Mwacha. Anawaasa vijana pamoja na wasichana wenzangu kwamba wasiogope kuwekeza katika kilimo, kwa sababu kama sasa hivi tuna huduma ya SACCOS pia, kwa sababu kwenye kilimo changamoto kubwa ni masuala ya mikopo. Kwa hiyo tumeanzisha SACCOS, unaweza kujiunga kwa gharama yoyote ambayo unayo wewe na ukakopa kwa gharama kulingana na kile ulichokichangia katika SACCOS. Kwa hiyo nawaasa kwamba wasiogope.
Tunapenda kutuma shukrani zetu za dhati kwa halmashauri ya manispaa Kinondoni.
Kwa ajili ya kutoa hizi open space kwa ajili ya uwekezaji kuhusiana na kilimo, na sisi kama vijana tutazitumia hizi open space ipasavyo ili kuweza kuwekeza katika kilimo, lakini pia vile vile kama kampuni kuweza kuuza pembejeo zetu za kilimo, lakini vile vile kutoa elimu kuhusiana na kilimo pamoja na ufugaji.
Na washauri wananchi kuchangamkia fursa aliyoiongelea Mheshimiwa Waziri leo katika Nane Nane hapa Morogoro, kwamba tutumie hizi nafasi ama space ambazo zinapatikana katika ufugaji ili kuendeleza kilimo chetu kiwe ni kilimo cha biashara.